Akufanye jasiri wa imani katika jina la Yesu. Akufanye jasiri, akufanye jasiri. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anashuka, analeta vipawa, analeta vipawa, anainua wachungaji, anainua walimu ndani ya kanisa hili, anainua wahudumu, anainua, anainua kwa jina la Yesu. Asante Baba wa mbinguni, ninakushukuru Bwana, wewe ni mwema, neema yako ya ajabu. Unahitaji watoto wote, tume watoto wako Bwana, tumeburudika. Ukijaa Roho Mtakatifu unaburudika, unapata amani, unapata furaha ndani ya moyo wako, maana Roho Mtakatifu analeta furaha, anatoa hofu, anaondoa hofu katika jina la Yesu. Pokea furaha ya Bwana. Roho Mtakatifu analeta furaha ndani ya moyo wako, analeta furaha, hofu yote inaondoka, hofu inaondoka, wasiwasi unaondoka. Roho Mtakatifu atakufundisha, atakuhakikishia kwamba Yesu ni wa kweli, atakuhakikishia kwamba Mungu anakupenda, atakuhakikishia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, atakuhakikishia kwamba jina lako limeandikwa mbinguni, atakuhakikishia kwamba hutaenda motoni, atakuhakikishia wewe ni raia wa mbinguni. Pokea kipawa, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Hutaonewa tena na wachawi kwenye biashara yako, haitaonewa tena katika jina la Yesu. Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Bwana atakuponya, utalala usingizi wa amani, maana Roho Bwana atakuwa na wewe katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako Baba, jina lako libarikiwe, maana ni mara zote tunapotaja Roho Mtakatifu, Yesu Roho Mtakatifu unadhihirika, unadhibitika Bwana, unathibitisha neno lako. Asante kwa kuwajaza watoto wako Bwana. Roho Mtakatifu umeshuka ndani ya Mtakatifu wa mbinguni, wanasikia bubujiko, wanasikia kuendelea kuomba. Baba, asante, wewe ni mwema, wewe ni mwema, unatuingiza kwenye maombi, unatuingiza Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, hata kutangua ngome zote za yule mwovu shetani. Roho wa Bwana unatuingiza kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ni mwema, jina lako libarikiwe. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Wo raba shandaraba, wo raba shindaraba, wo raba shandaraba, wo raba shandaraba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kububujika. Jiachilie, jiachilie, jiachilie. Yesu, pokea kwa jina la Yesu Bwana, pokea kwa jina la Yesu Bwana, pokea nguvu, pokea Roho Mtakatifu. Endelea kububujika, endelea kububujika. Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, unasikia furaha, amani ndani ya moyo wako, unasikia amani na furaha ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Achilia ulimi wako, endelea kunena. Roho Mtakatifu atakupa lugha ya kunena kwa jina la Yesu. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, akawapa lugha, akawajalia kunena lugha kwa juu kadiri Roho Mtakatifu aliwajalia, wakanena mambo makuu ya Mungu, wakamtukuza Mungu, wakamhimidi Mungu, wakamuomba Bwana, wakamwabudu Bwana katika roho na kweli, wakiwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anatufundisha jinsi ya kumwabudu Bwana, jinsi ya kumsifu Bwana, jinsi ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jaa tena, jaa tena, jaa tena, jaa tena. Roho Mtakatifu akae ndani yako, anakupa vipawa vya uimbaji, vipawa vya huduma mbalimbali. Nataka kuviona hapa ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Moto ukiwaka, moto ukiwaka, moto unawaka, moto unawaka, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru.